Is the business segment kwa The Standard. Wanaelezea mambo ya data security, especially now in this age of AI, how secure is your data, the way you are trading in the internet, how secure is that data, the way unapatiana information, unapatiana namna gani, is the site ambao unapatiana information secure? Because especially saizi hapa naona wakiongea mambo ya mobile money imekuwa ikitumika sana, na saa zingine watu wanaingia kwa sites ambazo zimekuwa pale. Pia tumekuwa na online services. So that is now pia wanasema hapa that is now you should be very careful in anything that you do. So especially now that is now unajua kumekuwa na siku hizi mambo ni online.
Yeah.
So unakuta pale kuna mambo unaingia pale, kuna site unaingia pale, kuna kitu una sign in pale, and you are not sure of where your data is going. So hapa wanasema that is you should be now careful, especially now wakati unadeal na online services. Be careful with the sites ambazo unaingia pale, because unaweza peana information, then ukute hiyo information that is inatumika pale. So it is an advisory opinion that they are giving, and there is more information ambayo iko hapa, the targeted on how now you need now to utilize your data, how you can make it secure. So kuna hiyo information ambayo iko pale.
That's good.
Yeah.
Watu wanafaa wakuwe na hiyo awareness.
Yeah, unajua watu wanaingia pale, unaambia usaini, unapeana details zako, hujaangalia pale.
Upeana email, hujaangalia ni nini.
Yeah, wakati maybe unatumia your phone, unakuta pale kuna kitu inakwambia sijui umeshinda kitu fulani.
Mshinda loto, na hujaicheza loto.
Yeah, na hujaicheza hata hujui ni nini. Unakimbilia pale, unaingia pale, unaambia register, sijui ukisha register unapeana information yako, unaambia haya sasa sijui nini, unahitaji 200, una register pale, unaenda unaambiwa sijui nini.
Unakimbia mbio, unaambiwa unahitaji 10,000, Mr. Kimotho.
By the time unakuja kugundua hiyo information yako ishatumika in the other end. So it becomes, and especially saizi tunashukuru because kitambo ya data ingechukuliwa na mtu unaenda register SIM card nayo.
Yeah, it's true. Yeah.
So right now wakati nao waliweka hizo mechanism imesaidia sana. But at the end of the day unaweza kuta your data imetumika elsewhere. So let us be careful with how we share information also in the social media.
Ama, yeah, it's true. Ama pia M-Pesa unasikia mtu ameoshwa, Mr. Kimotho, unaambiwa nipe M-Pesa pin. I'm calling from Safaricom.
Hata niliona ingine ka message kanakuja na kuambia wewe ni mshindi, finya hizi code.
Upate hiyo pesa.
Hiyo code yenye unaambia ufinye, sijui ni aje wanafanya. By the time unakuja kurealize ushaweka ID yako, ushaweka simu yako, na pale katikati ushaweka pin.
Tamaa ya pesa, Mr. Kimotho.
Bila kujua.
Actually I think mtu akifanya hivyo anakuwa unconscious. So unaona umeshinda 500,000. Anasema maybe ni Mungu amekuonekania.
Now pia tunafaa tuwe macho because we should not be ignorant of some of the things ambazo ziko pale.
Yeah.
Na pia kumbuke pia kuna watu wanajua timing, especially kama saizi kuna economic issues. Watu watarusha hizo messages ambazo ziko pale. And I think also pia ndio nikiangalia hapa kwa hii nini issue, unaona pia the government inataka kujitolea through the Ministry of ICT waweze kuenhance hiyo na hiyo mechanism, because pia our security forces waweze kuwa equipped, because as you know unapeleka some cases to the police station, wanashindwa what to do with them because pia nao wako equipped na knowledge on how to deal with that situation. So tunaona the government imecome hand in hand, but at the same time kuwa mwangalifu hata wewe. Yes.
Yeah, and still as we get to end up.